Advantage aina ya mpinzani tunaenda kukutana naye kule Rwanda, Kigali, sio mpinzani mwenye mazingira anayetokea ya Rwanda. Ni mpinzani ambaye ametumia Rwanda kama neutral ground kwa sababu ya changamoto anazopitia katika nchi yake. Kwa hiyo hiyo ni moja ya advantage. Angalia historia ya Young Africans na Rwanda. Rwanda kuna mashabiki wa Young Africans. Angalia idadi ya mashabiki wanaotoka Tanzania kwenda Rwanda kwenye mchezo. Kwa hiyo hiyo ina hype na inaonyesha kwamba Young Africa tutaenda kuwa na atmosphere nzuri kiwanjani kuliko mashabiki wa El Merreikh. Na inshallah panapo majaliwa mimi wenzangu tutasafiri kwenda kuianikiza klabu yetu ipate matokeo kule Rwanda, na hiyo tarehe 16 itapofika, mechi itapotamatika, na imani wote mtakubali Yanga Afrika na kuja kumaliza kazi Azam Complex Chamazi, na tunaelekea katika group stage ya CAF Champions League.
Young Africans imekuwa katika kiwango bora sana, performance bora kuanza kwenye ligi mpaka michezo ya awali ambayo wamecheza. Wanaenda kucheza na El Merreikh ambaye yupo kwenye shida kwa maana ya hajacheza mechi muda mrefu kutokana na sababu za hali ya nchi yao ilivyo. Kiufundi unaona wewe unautarajia au utakuwa ni mchezo wa namna gani? Utakuwa ni mchezo wa mteremko kwa Young Africans?
Honestly mimi when it comes to CAF Champions League hakujawahi kuwa na mechi nyepesi. Dar City unayemuona yuko hovyo akijishtukia tu yuko katika mashindano ya CAF. Timu yoyote tu ndogo unayoiona iko ndogo ikija kwenye mashindano ya CAF, kwanza mpaka inakuja CAF it seems ina kitu imekionyesha ikapata qualifications za kuingia katika mashindano ya CAF. Kwa hiyo mimi naheshimu mechi yote ya mpira wa miguu katika stage kubwa kubwa, kwa sababu tunavyoongea sasa hizi CAF Champions League ni mashindano kama sio ya kwanza ni ya pili kwa ubora Afrika baada ya hii African Football League kuja. Kwa hiyo angalia nature tu ya mashindano ni makubwa. Kwa hiyo El Merreikh yuko pale kwa sababu ameshafanya kitu kikubwa katika taifa lake, ndio maana anaiwakilisha Sudan katika mashindano haya. Kwa hiyo sio mechi nyepesi kama baadhi ya wanamichezo na wadau wanavyoichukulia, lakini mimi naiona ni mechi ngumu kwa sababu tuko kwenye mashindano magumu na kikosi kweli tunacho, mwalimu tunao, na this time tumezamiria kwenda katika group stage. Ndio vitu ambavyo naona kabisa vitaweza kutuvusha katika hii hatua na kwenda katika hatua ya group stage, kwa sababu as we speak El Merreikh ni title contenders wa mashindano ya CAF competition. Anaweza kawa ni miaka ya nyuma, lakini Tanzania kuna timu gani imeshawahi kushinda ubingwa wa CAF competition? Kwa hiyo hiyo inachagiza ugumu wa mechi, lakini haina mpinzani tunaenda kukutana naye, tutamheshimu kwa sababu ni mpinzani tayari ana rekodi, lakini sisi kama Yanga Afrika tunatakiwa tuonyeshe ukubwa wetu, na pia huko alipo wenyewe ashashtuka kwa sababu ameambiwa hawa Yanga unaenda kukutana nao wamecheza finali la season ya CAF Confederation. Kwa hiyo sio mechi nyepesi, ni mechi nzuri yenye ushindani, lakini inshallah panapo majaliwa.
Hapo hapo uone kama kutakuwa na ugumu wowote, kwa sababu mmefanya vizuri, mmefika katika ni mafinalist, kwa maana mmefika mmevaa medali nyinyi. Timu zitakuwa zinakuja na mentality kusema kwamba tunaikamia zaidi Yanga, kwa maana tunaenda kupambana na timu bora zaidi kutokana na historical ya msimu ambao umepita. Huoni kama hii itakuwa inawatia ugumu kuelekea katika msimu huu mpya?
Ya, unajua once una achieve kitu fulani unadaiwa achievement kubwa katika next season. Sasa hizi wachezaji wa Yanga wanajua wana deni gani na mashabiki wa Yanga Afrika katika mashindano ya CAF Champions League. Itakuwa ni ngumu wao kutuaminisha walifikaje fainali afu wameshindwa kufuzu katika group stage ya Champions League. Kwa hiyo wana deni kubwa sana. Angalia deni la pili tunalowawekea, tunaenda katika kiwanja cha away, lakini tunaenda kuwa kwa wingi sana, atmosphere ya uwanja itakuwa ni mashabiki wengi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo kuanzia mentality za wachezaji, kocha, viongozi wa Yanga wanajua kabisa mashabiki wa Yanga this time wanatudai mafanikio katika Champions League. Kwa hiyo jitihada zao, uwezo wao lazima watauwekeza kiwanjani kupata matokeo na kwenda katika group stage. Yaani hakuna kiongozi wa Yanga atakuwa na usalama endapo utasikia Yanga tumeshindwa kufuzu katika group stage, kwa sababu tutakuwa hatuna gradual changes. Last season tumetoka kupoteza dhidi ya El Hilal, tumedraw nyumbani, tumeenda kupoteza katika kiwanja cha ugenini. Mpinzani ni yule yule, this time anatokea Sudani kama alivyotokea El Hilal. Kwa hiyo na imani wamepata funzo, tunaaminigi last mistake it's a best teacher. Kwa hiyo waitumie hiyo kurekebisha pale palipopoa last season tukashindwa kwenda katika group stage, wairekebishe this time tuende katika group stage, na imani chini ya Engineer Hersi tunaenda kuandika historia kubwa. Tumeandika tayari kule CAF Confederation, this time tumezamiria kwenda kuiandika katika Champions League. Kwa hiyo tusubiri, ni jambo la muda pale Kigali, matokeo ya full time ya dakika 90 na mechi.